Wafahamu Nyasa Big Bullet, hawa hapa wapinzani wa Simba kimataifa. Hawa hapa wapinzani. Simba itakuwa na kibarua kigumu kesho kwenye uwanja wa taifa wa Bingu jijini Lilongwe kutokana na rekodi ya wenyeji wao Nyasa Big Bullet ambao wanatetea ubingwa wao wa ligi yao ya ndani TNM ambayo ipo raundi ya 20 bila ya kupoteza. Simba ikiwa na kocha wake wa muda Juma Mgunda iliondoka nchini jana kwenda Malawi kupigania nafasi ya kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika huku kukiwa na matumaini ya kufanya vizuri. Wakati Simba ikiwa na matumaini hayo, Mgunda atatakiwa kufanya kazi ya ziada, maana wenyeji wao kwenye ligi ya ndani wameshinda michezo 16 na kutoka sare 4, huku kwenye mchezo wao wa mwisho Agosti 28 wakiitandika TN Stars mabao 8-0. Miongoni mwa wachezaji wao hatari ni pamoja na Anthony Mfune ambaye kwenye mchezo wa mwisho wa ligi alifunga mabao 3, yani hatitriki. Takwimu zinaonyesha kuwa Nyasa Big Bullet imefunga mabao 46 kwenye ligi, ina wastani wa kufunga mabao 2 kwenye kila mchezo, imeruhusu 11. Inaonekana kuwa wana ukuta na safu nzuri ya ushambuliaji. Nyasa Big Bullet ilianzishwa mwaka 1967 na kundi la vijana wa mtaani la Mighty Wanderers ikifahamika kama Nyasaland Bullets. Ilipata ufadhili kutoka kwa kampuni ya Bata Shoe na ilibadilishwa jina na kuitwa Bata Bullets. Msimu wa mwaka 1970 ulikuwa mafanikio makubwa, kwani Bullet ilitoa mataji matatu: ligi ya soka Blantyre na wilaya BDFL na wilaya BDFL, kombe la Chibuku na kombe la Kesto. 2003 rais wakati huo wa Malawi Bakili Muluzi alipitisha timu hiyo na kuipa jina la Bakili Bullets. Ilikuwa katika kipindi ambacho timu ilifurahia mojawapo ya vipindi vyake vya kupendeza kutinga hatua makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Shauku ya kutaka kufanya vizuri katika mashindano hayo ya kimataifa, klabu hiyo iliweka kambi ya mazoezi nchini Uingereza, lakini mambo yalikwenda tofauti. Kwa sasa timu hiyo inafadhiliwa na kampuni ya Nyasa Manufacturing NMS. Bullets inanolewa na kocha wa zamani wa timu ya taifa Zimbabwe Kalisto Pasuwa, huku msaidizi wake akiwa nahodha wa zamani na beki wa timu ya taifa ya Malawi Peter Mponda. Timu ya Nyasa Big Bullet makao yake makuu yako katika jiji la Blantyre, Malawi. Inatumia uwanja wa taifa wa Kamuzu. Inaingiza jumla ya mashabiki 40,000. Ilianzishwa mwaka 1967, wakati huo ikijulikana kama Bata Bullets, baadaye ikaitwa Toto Big Bullets, na kabla ya jina la sasa iliwahi kujulikana kama Bakili Bullets. Ndiyo klabu kubwa zaidi ya soka ambayo inaongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya mashabiki, idadi ya mataji pamoja na hali nzuri ya kiuchumi. Katika mechi za nyumbani imekuwa ikitumia jezi za rangi nyekundu na ikiwa ugenini huvaa rangi nyeupe. Idadi kubwa ya wachezaji wa timu ya taifa ya Malawi ambao huitwa kutokea kwenye ligi ya ndani ni wale wanaotokea katika kikosi cha Nyasa Big Bullet. Mfano wa nyota wanaunda kikosi hicho: Sankhani Mkandawire, Yamikani Fodya, Chiukepo Msowoya, Raitusi Banda na Eriki Kaonga.